Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu. Ulisema kwamba tumecheza michezo mitatu tumevuna alama mbili. Ni kweli tukacheza mechi moja ya FA tukapata alama tatu. Ni kweli kesho tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Coast. Coast ambao wana mwendelezo mzuri wa matokeo na isitoshe tuna alama zinazofanana. Wao wako juu yetu kwa utofauti wa magoli, lakini wote tuna alama 16, michezo sawa. Kwa mchezo wa kesho ndio utakayeamua nani atakayekaa juu ya mwenzake zaidi kwa utofauti wa alama kati yetu sisi au Coast. Lakini sisi tumejiandaa vizuri. Na mimi kesho sisi tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Chamazi. Tunawakaribisha Coast, lakini na mimi nitatumia vyema uwanja wetu wa nyumbani wa Chamazi, sababu sasa hivi japo ni uwanja wa sio uwanja wa kwetu moja kwa moja, ni nyumbani kwa maana nyumbani, lakini ni uwanja ambao mtu yoyote anaweza akapambana akapata kitu. Lakini tunasema sisi kwa mchezo wa kesho dhidi ya Coast tunategemea kuendeleza ushindi katika mchezo huo, japo hatujapata matokeo mazuri katika michezo ya nyuma, lakini kuanzia kesho tunaamini tunapambana ili tuweze kupata alama tatu katika mchezo dhidi ya Coast.
Mwalimu, kama ulivyozungumza awali kwamba mnakwenda kucheza na Coast ambayo sasa hivi wameimarika tofauti na walivyoanza. Je, tahadhari yenu ipo sehemu gani? Hali ya kuwa Coast nao wamezidi kuimarika kuliko nyinyi ambapo mmeshindwa kupata matokeo, kuwa na consistency nzuri.
Ni kweli hatuna mwendelezo mzuri na kuimarika kwa Coast sisi hakututishi. Kuimarika kwao tunawaheshimu kama Coast kama timu, na huenda wameimarika kwa sababu ya kuja kwa ujio wa mwalimu mwingine. Lakini hiyo sisi kwetu haituzuii kufanya kile ambacho sisi tumekipanga kama timu. Baada ya kucheza mchezo na Azam tukarudi mazoezini, tukasahisha tumeyafanya, tukaamini mchezo uliofuata haiwezi kujirudia makosa yale tuliyofanya katika mchezo uliotangulia. Hivyo tunategemea alama tatu katika mchezo wetu wa kesho kwa namna timu tulivyoiandaa.
Labda mwalimu, tukijaribu kuangalia nyinyi JKT pamoja na Coast mna aina ya wachezaji ambao wana quality zinazofanana na utakuwa ni mchezo wa namna gani kulingana na mchezo wenu uliopita mlipocheza dhidi ya Azam, mlikuwa mkicheza zaidi nyuma ya goli lenu na mkiwa mnafanya counter attack pale mnaposhambulia. Je, kwenye mchezo wa Coast tegemee ni namna gani kwenye mchezo huo?
Mechi na Azam ni mechi nyingine na plani nyingine, na mechi na Coast tunakwenda kucheza na Coast wengine, na plani ya Coast na Azam, plani ya Coast ni nyingine na plani ya Azam ni nyingine. Plani ya Coast namna kwenda kucheza, hatuwezi kuondoka kwenye namna yetu ya kucheza, lakini tutawakabili Coast vile ambavyo watakavyokuja.
Kuwepo kwa mwalimu mpya kwa upande wa Coastal Union, bila shaka huwa amefanya tathmini ya benchi lao la ufundi na wanavyocheza. Sasa kuna mwalimu mpya, kuna kitu mnakichukua kama quiz au pengine hii inawapa hofu kwa sababu mwalimu ni mpya, bado hamjazitambua vizuri mbinu zake?
Hatujawahi kuwa na hofu katika mchezo wote wa ligi isipokuwa ujio mpya unatengeneza morali mpya. Coast wana morali pamoja na uimarikaji wa timu yao, lakini inaweza kuwa na morali kwa ajili ya ujio wa mwalimu mpya, lakini sisi pia timu yetu ina morali. Naamini hatujawa na matokeo mabaya ya hivyo, ni namna tu ligi inavyokwenda na hatujacheza vibaya, tunatengeneza nafasi katika kila mchezo. Hicho ndio kitu ambacho pekee tunajivunia cha kutengeneza nafasi katika kila mchezo. Tunaamini utumiaji wa nafasi ni namna wachezaji wetu watakaotengeneza utulivu katika maeneo ya kumalizia. Na mimi sisi kesho tutapata alama tatu bila shaka kwenye hilo.
Labda mwalimu, ungependa kuambia nini mashabiki pamoja na uongozi wa JKT kuelekea mchezo huu?
Kwanza tuseme tutoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa JKT Tanzania kwa ujumla wake. Hasa kwa mlezi wa timu Hassan Mabena ambaye yupo karibu na timu muda wote na anakubali matokeo yote ambayo sisi tunayapata na yuko nyuma yetu kwa muda wote. Na mashabiki wa JKT Tanzania waamini kwamba timu yao inapambana, inapambana kwa ajili yao kama timu na inapambana kwa mashabiki zao ili waendelee kuwapa furaha siku zote na hatimaye mwisho wa msimu wamalize katika malengo waliojiwekea katika msimu huu.
Si kama wachezaji nafikiri tumejipanga vizuri, tumejiandaa na akili zetu tumezielekeza kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaamini kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na unahitaji nguvu, effort pamoja na maarifa mengi sana.
Labda tukijaribu kurifaa, mnakwenda kucheza na timu ambayo quality yenu na kwao si kubwa sana, almost zinakaribiana. Labda utakuwa ni mchezo wa namna gani mkiwa mnalingana mpaka pointi pia?
Coast wana wachezaji ambao wana viwango vizuri na naamini kwamba wana wachezaji experience wengi na wana vijana ambao wanaweza kupambana. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi moja ambayo itakuwa ngumu sana kwa sababu mkikutana watu wengi, wachezaji wengi wa mpira, basi na kwa mechi kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika mechi ambazo tunaenda kucheza ni ngumu, moja hapo ni mechi ya Coast. Coast wako vizuri, tunakubali na hilo. Lakini na sisi pia tuko vizuri, tunaamini tutapambana na tutapata matokeo ya pointi 3 kesho.
Msimamo wenu kama wachezaji na wachezaji wenzako pia kambini, Mnaamini mko tayari kwa asilimia ngapi kuelekea mechi hiyo ya kesho?
Tupo tayari kwa 100% kwa sababu mazoezi tumefanya na tumejaribu kurekebisha yale mapungufu ambayo tumeyafanya mechi iliyopita, na hata mechi ya FA tuliocheza nafikiri kuna baadhi ya makosa mengi yamepungua pungua, na ndio maana tumepata ushindi wa magoli 5 mechi iliyopita ya FA. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii mechi ya kesho itakuwa ni mechi ambayo inaweza kutupa matokeo mazuri tukapata ushindi wa magoli mengi.
Labda Selemba, tunaona morali ya Coast imekuwa juu sana kwa wachezaji tangu kuja kwa mwalimu mpya. Hii nyinyi wapi hofu wachezaji kuelekea mchezo wa kesho?
Na haitupi hofu, hiyo ni kawaida kwa timu wakibadilisha mwalimu, kuna wachezaji wanakuwa hawapati nafasi, kwa hiyo kila mchezaji anakuwa anataka kuonesha. Kwa hiyo anapopata nafasi naamini kwamba anakuwa ana morale ya zaidi ili kuweza kupata nafasi naye kucheza. Kwa hiyo hii moja inawasaidia Coast katika kupata matokeo mazuri kwa sababu kila mchezaji anajituma pengine kwa 100%. Lakini kwa sisi pia tunaamini kwamba timu yetu iko vizuri na moja katika timu ambazo ziko vizuri, basi sisi tuko vizuri. Ni matokeo tu wakati mwingine tunakosa, lakini ni bahati wakati mwingine tunaweza tukasema hivyo, lakini tumejiandaa kwa mechi ya kesho, naamini kwamba bahati itakuwa yetu.
Labda ungependa kuahidi nini ama kuambia nini pia mashabiki wa JKT pamoja na uongozi mzima kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nawaambia mashabiki na viongozi watusapoti, naamini kwamba matokeo yatakuja kwa uwezo wa Mungu kesho. Kwa hiyo tunatakia kila la heri na waje kutoa uwanjani ili kuweza kufanya vizuri kwa pamoja.